Ni je, mapishi ya chakula yanafanyika kwa kutumia nishati ipi? Ni dhahiri kwamba nishati za kupikia zisizo safi au rafiki kwa mazingira na afya kama kuni au mkaa, kinyesi cha wanyama na mengineo vinatazamwa kimazoea. Lakini ukweli ni kwamba matumizi ya nishati isiyo safi husababisha vifo vya Watanzania takriban 33,000 kila mwaka. Kama ni kula na matumizi ya nishati nyumbani, sote tunahitaji. Je, tunafanya haya kwa gharama ipi? Kwa madhara yapi? Na kwa matokeo gani?
Jina langu Mariamu Abdalla na Mpwahi, naishi kijiji cha Mnyumba. Napika jiko la kuni zaidi ya miaka 40. Hii ndio maisha yangu ya kila siku. Nakohoa, alafu machoni humo siangalii vizuri moshi, lakini ndo nafanya hivyo kwa tatizo, sababu ndo nilicho nacho. Na kama nisipochocha jiko la kuni sili. Kwenye kuni miba, panga unajikata. Ona, unaona hivi panga hizo za kwenye kuni na miba ndo sana unajikata kwenye miguu. Sasa mnasema sasa kufanyaje? Tunatafuta kuni za kwenda kupikia, hatuna jinsi au sina jinsi.
Kijiji cha Itaragwe kina jumla ya kaya 1050 ambacho wakazi wake ni 5553. Asilimia kubwa ya watu wa kijiji cha Itaragwe wanatumia nishati ya kuni hasa kwa kupikia. Kuni ndio nishati iliyopo na inayopatikana kiurahisi.
Macho yangu alikuwa yanaona, lakini baada ya kutumia kuni yakaharibika, kwa sababu akina mama alikuwa anajenga nyumba za manyasi, wanaezeka na gara juu, mkipikia chini moshi unaingia kwenye macho. Kabla ya kuumia macho nilikuwa nalima, nafanya biashara, watoto wangu wanakula chakula. Siwezi kuona, siwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu ya ugonjwa wangu wa macho.
Mimi natumia kuni kwa kupikia chakula toka utoto mpaka sasa hivi hapa nilipo natumia kuni. Nilipata matatizo ya huyu mtoto wangu kutokana tulitoka shambani nikabandika maji, mara tulinyeshewa na mvua. Wao walikuwa wanacheza hapo nje, kuja kustuka kaungua na maji. Alipata hapa kwenye makalio mpaka kwenye miguu.
Mimi niliwahi kumpoteza mjukuu wangu. Tulibandika makande jikoni, akaamka akaenda kukalia lile likuni, ile sufuria ikainuka upande, maji akawa yanamiminikia ya moto. Kilichotokea pale akawa hali sio nzuri sana, akakaa siku ngapi vile akafa. Alipokalia ile kuni, wa kumuokoa mapema alikuwa hayupo. Angekuwa na nishati tofauti na hiyo kuni, nadhani angekuwa bado hai mpaka sasa. Matumizi ya kuni, madhara kama haya yapo, na jirani yangu naye Mmasai aliwasha moto, naye aliondoka, mtoto kakalia makaa ya moto, amefariki.
Natumīlaga kuni.
Wakati yuko kijijini alikuwa anatumia kuni na mavi ya ng'ombe kupikia chakula.
Ītakūlaga tūlīzugīla genayo dūhū amaguta.
Toka aanze kupikia kuni, macho yake ndo hiyo madhara aliyopata ya kuwa macho mekundu na kutokwa machozi. Lakini sasa kwa vile kwa hali hiyo walikuwa wanaitumia tangiepo, hajajua kama amepata madhara yeyote.
Benekī bawīlagwa būlogi wichola wikabisa
Yeye hakutuhumiwa hivyo, isipokuwa kuna wengine wale waliotuhumiwa kwamba macho yao ni mekundu, kwamba ni wachawi, wakafukuzwa na kijijini hapo. Hana ushauri wowote kwa sababu yeye sio mtaalamu.
Mpaka tukaachana na mke wangu hivyo hivyo, kwa maana alikuangalia sana, amefuliza na kufuliza. Sasa macho alikuwa mekundu, akamshauri hivi tuache nani hii mkuni. Hata kijijini waliambia hivi macho mekundu, ulikuwa mchawi, mchawi umeleteleza kuni.
Nchini Tanzania tuna aina mbili ya nishati za kupikia. Nishati safi ambayo ni gesi na umeme, na nishati chafu ambayo ni kuni, mkaa, mabaki ya vinyesi vya wanyama na mimea. Karibu 5% mpaka 10% ya Watanzania wanapikia nishati safi. 80% mpaka 90% wanapikia nishati chafu. Madhara ya matumizi ya nishati chafu ya kupikia kwenye afya ya binadamu yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna yale madhara ya muda mfupi, mfano kuwashwa kwa macho, macho kuwa mekundu, kukohoa, mafua, kichwa kuuma, vile vile pumu. Lakini madhara ya muda mrefu, tuna magonjwa ya nimonia, tuna magonjwa ya mapafu ya ukungu ambayo ni interstitial lung disease, tuna magonjwa ya kukosa hewa na kubanwa kwa mapafu ambayo tunaita COPD kitaalamu, tuna magonjwa kama TB kutokana na kuzoroteshwa kwa kinga ya njia ya hewa na zile sumu za moshi. Vile vile tuna kansa kwa muda mrefu ukiwa exposed, na vile vile tunaweza kupata kifo.
Hapa Ijava nilishawahi kupata kesi ya mtu kupigwa kwa sababu ya kwenda kutafuta kuni, na hii kesi ilitokana na kwamba yule mtu alienda kutafuta kuni akatumia masaa mengi zaidi, yani muda mrefu. Baada ya kurudi na mzigo wake wa kuni alikuwa amepigwa, na bahati mbaya alikuwa ni mjamzito. Alivyoletwa hapa kwa ajili ya matibabu tukamfanyia check up, baadaye ikaonekana kwamba amepoteza kile kiumbe chake cha tumboni. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo tuliipata kutokana na matumizi ya kuni.
Mwanaume ameniacha kwa sababu nilikuwa nikienda kutafuta kuni ninachelewa kurudi. Wakati nikichelewa kurudi ananipiga. Kuni zenyewe za kutafuta, yeye anajua tu za kuchukua tu unarudi haraka, kumbe ni za kutafuta hapo zina umbali. Kaniacha na watoto sita na wahudumia mpaka sasa hivi mimi mwenyewe ndio najua watoto wanasoma, wanakula, wanavaa.
Mimi kwenye familia yangu kwanza tuliwahi kugombana na mke wangu. Hususan siku moja alienda kukata kuni, lakini sasa alikawia kurudi, alichelewa sana. Lakini mimi mwenyewe ni mtu wa wivu, takage hata mke wangu yani akae ndani ya masaa 2 bila kumuona.
Cha kwanza namshukuru Mungu. Huu mtungi wa gesi tuliletewa zawadi na Mheshimiwa January Makamba. Sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, lakini hakuja tupu, alikuja na hizi zawadi ambayo ni mtungi wa gesi unaoona hapo. Mpaka sasa hivi unatusaidia kwa ajili ya kupikia. Kabla tujapata mtungi wa gesi, tulikuwa na kesi ya vyakula kuwa na ubaridi. Lakini baada ya kupata mtungi wa gesi tumepunguza hizo kero. Labda chakula kinapokuwa cha baridi, unachemsha kwa wakati mfupi, chakula kinachemka na mteja anaendelea kupata chakula kilicho na moto.
Natumia nishati ya kuni kukaanga dagaa kwa sababu sina uwezo wa kutumia gesi. Kweli tangu nianze sijawahi kutumia gesi na wala sijawahi kutumia nishati nyingine tofauti na kuni. Kuni ni usumbufu, kuja kuwasha moto mpaka ushike kwenye gesi, na maana utawasha na kuendeleza kufanya kazi yako kwa haraka zaidi kuliko kwenye kuni. Mara uwashe moto, mara uzimike, mara ulete kuni zisiwake. Hiyo ni changamoto tunayokutana nayo, lakini ukiwasha gesi unawasha moja kwa moja, unaendeleza mambo yako. Changamoto tunazokutana nazo wakati wa mvua kwa kupikia kuni, wakati mwingine unaweza ukakuta kuni zimenyeshewa, lakini mfano ikiwa ni gesi tunawasha haraka na kuendeleza mambo yetu. Wakati mwingine zinatushinda kabisa mpaka tunazianika. Huo wote ni usumbufu.
Tunatumia kuni kwa balance kidogo. Mathalani kuni pale zinauza mzigo 5,000. Tunapotumia kuni za 5,000 kwa kutwa tunatumia kuni za 10,000, 15,000 hadi 18. Na utumiaji wetu tunaweza tukatumia kama mafuta ndoo 3 au ndoo 4 kwa siku hii moja. Hatujapata darasa kuhusu gesi. Gharama za gesi tunazifahamu kwamba kama matumizi ya nyumbani tunajua matumizi yake. Ila kwa matumizi hapa huku feri kidogo shida, kwa sababu hatujapata darasa tukafundishwa, tukaelimishwa. Ila kuni bila hata darasa na bila kuelimishwa tunajua kabisa kwamba bwana, mzigo wa leo au matumizi yangu ya leo kuanzia kuni 10,000, 15,000 nitazitumia, unafahamu.
Nafahamu ni kweli mkaa una madhara kwa afya ya binadamu. Kwanza hata mwenyewe napata athari kupitia umoshi huu, naweza nikasumbuliwa na kifua. Na pili, ule moto kama unapowasha pale, ule moto unapowaka, ule moshi ule, binadamu anaweza kupata athari vile vile. Naendelea kuuza kwa kuwa mkaa ni kitu muhimu vile vile kwa binadamu, na uwezo kupika chakula bila mkaa. Kwa hiyo sina jinsi ya kujiepusha. Mawazo ya kufikiria biashara nyingine ninayo, ila kutokana na uwezo wangu ni mdogo, ndio maana nakoma hapa hapa kwenye mkaa.
Ishu kubwa ni gharama za gesi yenyewe. Ishu ya kununua hizi mtungi, cylinder deposit na nini sio ishu, kwa sababu mtu anaanza kafano kwa mtu wa kijijini akifanikiwa kwa kuvuna hata korosho na nini, ufuta na mazao mengine ya biashara au anaweza kuuza, anaweza kanunua mtungi. Lakini sasa changamoto inakuja kwenda kuja kuijaza sasa hiyo cylinder baada ya kuisha. Tumeweza kupokea malalamiko kutoka baadhi ya makampuni kwamba wanaona wana mitungi mingi iko sokoni, lakini kuna changamoto ya wateja kurudi kuja kufanyaje kurefill.
Kwa mara ya kwanza kabisa kutumia nishati ya gesi asilia katika matumizi ya kupikia chakula. Kipindi cha kuni tulikuwa gharama zake ni milioni 6 kwa mwezi hadi milioni 7. Lakini hivi ninavyoongea na ninyi, kwa mwezi gharama ni milioni 1.4 au na laki 4 hadi milioni 1 na laki 5 kwa mwezi. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaangalia tumetoka milioni 7 mpaka tumekuja milioni 1 laki 4 hadi laki 5. Kwa hiyo imekuwa ni nafuu kweli kweli, ni nafuu kweli kweli.
Wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 katika shule yetu huwa tunawapatia homework kwenda kufanya nyumbani. Lakini wanapofika nyumbani, wanapokutana na zoezi la kuwasaidia wazazi kutafuta kuni, ule muda ambao itakiwa afanye ile kazi ambayo amepewa na mwalimu akaifanya nyumbani, yeye ataenda kutafuta kuni. Sasa muda wa kufanya kazi anakosa, aenda kutafuta kuni. Akirudi nyumbani amechoka na muda umeenda. Kwa hiyo ataingia kulala, atakuja shuleni bila kufanya homework aliyokuwa amepewa na mwalimu.
Athari kubwa ya mtoto kwenda kutafuta kuni huko, kwanza anaweza akakutana na wanyama wakali wa kuweza kumdhuru kule, maka naenda peke yake, yaani ni mtu mzima akutana na nyoka kule, hajui ni nyoka mkali kiasi gani, akuta yule nyoka kamgonga mtoto huko huko akapoteza maisha kule. Watoto wa kike anaweza kukutana na watu wabaya kule, wakatoa ubakaji kule. Au watu ni vitu ambavyo vinaweza mkaathiri mtoto katika mambo ya masomo, kisaikolojia kwanza kwa ameshaathirika. Ni mambo ambayo yanaweza akachangia hayo katika kumharibia mtoto atakapokwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupika chakula cha nyumbani.
Nikiwa mkubwa nataka kuwa mwalimu kwa ajili ya wenzangu nao wapate elimu. Rafiki yangu Zamda alienda msituni kukata kuni. Alipofika msituni akaumwa na nyuki, akakosa masomo shuleni wiki 2.
Kupika chakula natumia jiko la kuni. Kuni nazitoa mlimani, natoka saa 12 narudi saa 7. Natumia jiko la kuni kwa sababu hakuna jiko la aina nyingine. Mimi na mdogo wangu tunapika kwa sababu mama hayupo. Sipendi kutafuta kuni kwa sababu sipati muda wa kujisomea. Na nikiwa mkubwa nataka kuwa rubani.
Tumesikia habari za wahanga na waathirika wa matumizi ya nishati ambayo sio safi ya kupikia, na Watanzania hawa ni Watanzania halisi ambao maisha haya ni maisha yao ya kila siku. Wakati tunakutana hapa sasa kuanza mjadala huu wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi na salama, imani yangu ni kwamba tutajadiliana kwa uwazi, kwa ukweli na tukihamasishwa na habari hizi tulizozisikia. Na tunayo imani kwamba ufunguzi wa mjadala huu utatupeleka katika kutengeneza sera, mikakati, mipango na programu mbalimbali zitakazoipeleka nchi yetu katika safari ya matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Tunayo bahati kubwa kwamba katika safari hii na katika ndoto hii ya kuwezesha Watanzania wote waishi maisha bora kutokana na matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia, tunaye jemedari wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye tunashukuru sana kwa sapoti yake na kwa uongozi wake kwenye jambo hili. Safari hii naamini, najua sio rahisi na sio fupi. Huu ni mwanzo, lakini inawezekana. Kwenye nchi nyingine wameweza kabisa kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu ambayo inaathiri mazingira, inaathiri afya na ina changamoto nyingi kwa wananchi, na kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Na sisi Tanzania tunaweza, na huu ndio mwanzo, na shime wote tushiriki kwenye mjadala huu ili tuweze kuisaidia nchi yetu kufika kule ambapo tunakutamani. Asanteni sana na karibuni sana.